Hapo juu nimekuwekea picha ya mabinti wawili. Binti wa kwanza anatambulika sana kwa mitandao ya kijamii kama Congo Queen, binti wa pili anatambulika kwenye TikTok kama Nazalie Nana. Ni ajulikani kama ni binti kutokea pande gani, lakini Congo Queen nahisi watu wengi sana wanamfahamu na ndio maana tumeweza kukusogezea au tumeweza kukuwekea picha yake hapo juu. Bwana, Congo Queen ni mfanyabiashara na ni binti pekee anayeangaliwa zaidi na watu wengi kufuatia na biashara yake ya uuzaji wa vitenge na baadhi ya vitu vingi sana kutoka Afrika. Lakini amekuwa pendeleo sana kwa mabinti wengi, ni namna ambavyo amejitoa na kuonyesha kuwa njia ya mafanikio iko upande wa ufanyaji biashara kwenye mitandao ya kijamii.
Niko na bashauria kila siku, acha kuolewa na bagarso babembe, musiolewe tena na bagarso babembe, habana kitu. Bagarso babembe habana kitu. Ukiona kwanza pastor.
Lakini video inayotrendi zaidi sana kupitia alikuwa yuko live kwenye TikTok yake, lakini aliweza kuongea maneno mengi sana ambayo iliweza kuhuzunisha karibia watu wengi Marekani, ni kuhusiana na vijana wa Kibembe, huku akihamasisha mabinti wengine kuwa waachane na wanaume wa Kibembe. Tukumbuke kuwa Congo Queen tayari ashawahi kuolewa na sasa hivi yupo kwao, anaishi kama Demobe. Kwa hiyo yupo kwao tu anafanya biashara akiendesha maisha yake kwenye upande huo, na aliweza kuvujisha video hiyo kuwa akiambia wanawake kuwa waache au wasifikirie kabisa kuhusu kuolewa na wanaume wa Kibembe. Kuna haka kingine kabinti ambako akajulikani kuwa kametokea pande gani, cause hajulikani kama ni Mkongo aliyetoka Kongo, hajulikani kuwa ni Mkongo aliyetokea Dzaleka Malawi, hajulikani kama katokea Nyarugusu. Kwao ametoka tu.
Mwanza. Nataka tu niulize, kwa nini banaume abanywaki hizi manywele za makwapa, abanywaki makwapa?
Akidai kuwa karibia vijana wengi wa Kibembe hawanyoi sehemu zao za kozi wananuka joto. Kwa ameongea vitu vingi sana ambavyo kozi ni jambo ambalo limeweza kukasirisha vijana wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kuna baadhi ya wengine vijana walionyesha video zao wakimtukana, na kuna baadhi ya watu wengine pia walimtukana sana, na nahisi video hiyo aliifuta, amebakiza video nyingine ambayo akizungumzia kuhusu hali za joto joto sijui cause ni namna ambavyo mitandao ya kijamii inawapeleka pabaya sana. Kumbuka kuwa wote wapo kwao, hawajaolewa. Kwa hiyo hii kitu alafu kwenye mitandao ya kijamii akufutiki kitu, kwa sababu anaweza akachapisha yeye akafuta, kukaja mtu mwingine akadownload video hiyo na kuiseti kwenye simu yake. Kwa hiyo video hizi zitahifadhiwa na zitakuja kuwa kubwa zaidi mbeleni, kwa sababu wote bado wanachipuka chipuka, kozi hawajui wanachokifanya. Tukutane kwenye uwanja wa comment. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri kuhusu matusi wanayoyashusha sana kuhusiana na vijana wengi wa Kibembe Marekani? Tukutane kwenye uwanja wa comment, na ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauria huyu binti mdogo ambaye hajajua hata mtoto wa kiume anapatikanaje? Tukutane kwenye uwanja wa comment. Naitwa Omri Amegene UG Star na hii ni OMRIAMA JL. Tafadhali tunaomba uweze kutufollow, like, comment pia share. Asante.